Kusema ukweli, huyu mwalimu hana uwazi kwa wazazi. Manake mzazi akitaka kujua chenye kinaendelea shule hana uwazi. Tukijua pesa zenye zimetolewa na wazazi wajue ni pesa ngapi, hataki kueleza. Anatuzungusha tu na huwa anakuja juu, hatuwezi kumwelewa. Kwa ufupi, huu mwalimu tumechokana naye. Tunaomba serikali ituletee head teacher mwingine.
Kusema kweli tumechoka na huyu bwana kwa sababu kuna mambo fulani yenye huwa anafanya na sisi kama community ni kama yametukoroga kichwa, kwa sababu kuna hata venye collections zake za pesa, wakati mwingine anaweza akapiga simu hata si wakati wa shule, anakupigia na haya matusi matusi ya humu mitaani. Alafu kuna matumizi ya hizi pesa zenye zinaingia kama capitation, mambo na pesa za wazazi. Kulingana na tukijaribu tupate yale matumizi kamili ni kama tuna hatumwelewana kuja juu, yani yeye kama head teacher. So vitu kama hivyo sisi tushachoka na yeye na tumejaribu kufuatilia lakini hatujapata suluhisho. Sasa hapa kwenye imefikia hatuna otherwise, ni kama anatulia hii shule. Ushaona, sasa watoto wetu sisi watakuwa ni kama hawana, watakuwa wanakosa maadili mema kwa sababu ya kuwa elimu ni muhimu na sisi ni kama shule yetu anaiua.
Shida ya hawa walimu wenye twaletewa hawa mahead teacher wanakula pesa za wazazi na za serikali zikiingia hatujui. Hawezi kueleza kwamba serikali imeleta hiki, tumetumia kwa njia fulani na njia fulani, haelezi tukaelewa. Kwa hivyo tunaomba kama itawezekana tuletewe head teacher mwingine. Hatumutaki, kwa ufupi hatumutaki, aende.
Kila kukicha matokeo yanazidi kuzorotesha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, watoto wetu hawajakuwa registered kwa ile portal ya portal. Kwa hivyo watoto wetu ni kama anawapotosha. Tuko tunalipa pesa hapa, lakini pesa ya wazazi hatuioni. Pesa ya wazazi inatumika vibaya. Walimu hawalipi mishahara yao. Walimu wa PTA hawalipi mishahara. Hizi pesa zinaenda wapi? Kwa kusema kweli, head teacher huyu Mr. Saro tumechokana na yeye. Must go.
Ngojeni kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza tupate picha. Tupate picha kwanza.